Bora ngesema basi hata wapi nipokosa mimi. Kanipa adhabu kwa nini mimi, kosa langu ni nini? Na najua nampenda, ndo maana nanifanyia hivi.
Nilifanya like niko YouTube nikaona Rich Mood amepost video nani audio kuna Rayvanny. Sasa mimi kuja kuamka nikakuja na audio haipo tena.
Ndio.
Sasa imeendaje hiyo? Jamani za saa hizi hii hapa ni Talent TV kwa mara nyingine tena tumekuja mbele zenu. Au mbele ya kamera ni Elo Jarko. So kwa siku ya leo tumetembelewa na mgeni wetu, atajitambulisha kwa majina yake, anafanya kazi gani, anatokea wapi. Ya twende taratibu ili kwa kusikia zaidi. Okay, tuko bien. Ah, kaka vipi?
Poa poa.
Mzima?
Ya mzima kabisa.
Ah, kwa majina unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Rich Mood TZ.
Rich Mood TZ.
Ya mimi ni msanii wa Afro East Flavor. Yes.
Okay, poa.
Ndio.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Milwaukee, Wisconsin.
Milwaukee, Wisconsin.
Yes.
Oh, Milwaukee, Wisconsin ndo unakoishi, ndo nyumbani yani.
Ya ndo nyumbani kabisa.
Ah, vizuri sana.
Ndio.
Ah, kaka Rich Mood, hatujaenda kwa kuulizia kuhusu muziki, so tutaulizia kwanza kuhusu wewe, maisha yako.
Ndio.
Kaka Rich Mood ni mtu wa watoto wangapi?
Sijakuwa na mtoto bado ya.
Lakini uko kwenye mahusiano?
Yap, niko kwenye mahusiano. Yes.
Lakini tutegemee soon tu harusi ya kaka Rich Mood au?
Ya inshallah, ya, tutegemee tu. Ya.
Mungu akisaidia.
Mungu akisaidia.
Na atasaidia.
Atasaidia, si.
Yeah. Okay, poa kaka Rich Mood.
Ndio.
Tuseme kaka Rich Mood, ulianza kazi yako ya kuimba mwaka gani?
Kazi yangu ya kuimba kabisa nimeanza ni muda kidogo, lakini ambayo nimekuja kutoa nyimbo yangu ya kwanza na nikuingia studio ilikuwa 2015 hapa USA.
Kwa sababu una miaka mingapi kwenye kuimba?
Fikia sasa hivi ni miaka kama 5 hivi. Ya 5 nafikiri.
Sasa kaka Rich Mood ashaupiga mwingi kwenye muziki aisee.
Yeah.
Kaka Rich Mood ni mtu wa aina gani? Kwa wasiomfahamu tukufahamu, ni mtu wa aina gani kaka Rich Mood?
Mimi ni mtu mwenye sipendi kuvimba, napenda watu, mchekeshaji pia ya.
Na ukisikia mtu anakuambia tu unavimba utajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu mwenyewe siko hivyo wanavyojifikiria wao, siko hivyo ya.
Uko kibosi.
Siko hivyo kaka.
Okay, poa. Yaani I mean, kaka Rich Mood akisema kwamba eti kaka Rich Mood ni mtu wa mwenye atulii, mguruguru, mfanye nini, mvuta bangi, so hapo utajisikiaje?
Ndio. Tajisikia vibaya kwa sababu hivyo wanavyoongea mimi siko hivyo. Siko hivyo, niko tofauti sana wanavyosema wao. Yeah.
Oh, wako tofauti nao.
Yes.
Lakini kaka Rich Mood ushagawahi kunywa pombe?
Sijawahi kujaribu hata siku moja kaka.
Kuvuta sigara?
Sijawahi kujaribu.
Sasa tunasikiaga kwamba eti wasanii ndio wanaofanya vitu kama na hivyo. Sasa kaka Rich Mood hafanyi hivyo. Sasa hapo tutakuchukuliaje yaani? So na kati wewe ni msanii.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, unajua sio kila mtu mwenye ako na anavuta sigara au anakunywa pombe, sio kila msanii yuko hivyo hapana. So wasikwambie labda bado ukinywa pombe au ukivuta sigara ndio unakuwa msanii, sio hivyo kaka. Kila mtu ana future yake mbeleni huko, so wasitudanganye na hivyo vitu vingine hapa.
Okay, kaka Rich Mood, mziki wako unajibase sana na kwenye mapenzi au kwenye maisha?
Kwenye mapenzi na kwenye maisha. Kwa hiyo vitu viwili.
Kwenye mapenzi na kwenye maisha zaidi sana.
Zaidi sana mapenzi. Yeah.
Ni kaka Rich Mood ni mtu mwenye anapenda mapenzi sana.
Kabisa kaka.
Ah, sasa kwa nini kaka Rich Mood upende mapenzi zaidi sana hivyo? So
Kwa sababu ndo kitu ambacho kipo sasa hivi kwenye hii dunia leo, so lazima tuimbe hivi, tuzibeze huko tu ya. Vitu kama hivyo.
kwa sababu ndo yani mnaenda na mkumbo wa dunia.
Yaani tunaenda na hivyo yani.
Sasa ukisikia mtu anakuambia eti muziki ya mapenzi shakapita hiyo, wewe kaka Rich Mood utajisikiaje?
Haiwezi kapita kwa sababu mapenzi bado ingali. Mapenzi bado ingali inafanyika kwenye dunia, sasa inapitaje? Na wakati mapenzi bado ingali tu kwenye dunia. So wanajidanganya tu kaka.
Wanajidanganya wenyewe.
Yeah.
Ah, I say.
Ndio.
Kaka Rich Mood anasema mapenzi haina mwisho yani.
Mapenzi bado haina mwisho kaka.
Kwa wale ambao wanasema kwamba eti muziki wa mapenzi ushagapita, wanajidanganya wenyewe.
Sana sana sana.
Ah, kaka Rich Mood, tuseme unapendelea msanii gani katika kuimba kwako?
Msanii mwenye namkubalagi sana kuimba ni Rayvanny.
Rayvanny?
Yes. Namkubali sana.
Kwa hiyo unamkubali Rayvanny sana kuimba.
Yes. Sana kaka.
So unakuwa unategemea kuwe kama vile Rayvanny yani.
Yes, of course.
Wow.
Ndio.
Sasa kwa kuimba kwako kaka Rich Mood, akasema kwamba eti kuna mafanikio gani ushagapata au kuna mafanikio ya wanawake?
Sio mafanikio ya wanawake kwa sababu mimi mwenyewe siimbi music kwa sababu ya wanawake kaka. Unajua kila mtu anaimba music kwa venye anavyojisikia yeye. Unajua kuna wengine anaimba kwa sababu ya wanawake, kwa sababu kitu fulani, lakini mimi siko huko kaka. Yaani mafanikio yangu ambayo naiona kwenye music, mafanikio mengine tofauti na wanavyofikiria. So vitu kama hivyo, yeah.
Oh.
Ndio.
Oh, kaka Rich Mood wewe ni msanii na unaimba.
Ndio.
Unapendaga zaidi sana kufuatilia nyimbo za nani, location yani kwenye video. Unapendaga location ya nani duniani yani?
Duniani siwezi nikasema labda nafuatilia location ya mtu kwa sababu nakwambiaga mtu ni idea. Yaani unatakiwa ufanye kitu chako tofauti na watu wengine wanachokifanya. So mimi mwenyewe nafikiria kitu changu ya kufanya vitu kama hivyo.
Kupendelelea zaidi sana location ya mtu fulani, unapendelea nani?
Sijui naweza nikasema napendelea nani kwa sababu wasanii wengi ambao nilikuwa nawaangalia, so inakuwa ni tofauti sana. Vitu kama hivyo.
Oh.
Yes.
Yaani unaangaliaga wasanii wengi, atakaye kufurahisha na unakubali sana Rayvanny.
Wengi sana. Yeah, ndo huyo. Yes.
I say, vizuri sana. Kaka Rich Mood.
Ndio.
Oh, kolabo zako ngapi kwenye muziki wako ambao ushagatoa, ushagapiga kolabo ngapi yani kwenye muziki wako?
Kolabo zangu nafikiri kama zinaweza kuwa kama tano hivi nafikiri. Kama tano, yeah. Na zingine pia zinakuja hazijatoka, so ni nyingi niseme.
Kolabo 5. Tokea anze muziki ushagapiga kolabo 5.
Ziko out kwa sasa hivi ni kama tano, lakini zingine bado hazijatoka.
Ziko inbox.
Yes.
Oh.
Ndio.
Eh bana, wengi wanasema kaka Rich Mood anaimbaga kweli, anaimbaga kweli. Bado tujaenda mbali, tunataka kwanza tuimbie kwanza tusikie song yake ambayo anaandaa, so atuimbie nayo tusikie sauti yake. Maana unaweza kusema eti hiyo sauti sio ya kaka Rich Mood ambayo anaimba huko. Okay, poa, tuimbie kwanza ili mashabiki waone, mashabiki wa Rich Mood.
Ndio. So bora ngesema basi hata wapi nipokosa mimi. Kanipa adhabu kwa nini mimi, kosa langu ni nini? Na najua nampenda, ndo maana nanifanyia hivi. Kosa langu kumpenda, ndo maana nafanya makusudi. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu nalia. Tumaini langu ipo siku watanirudia. Yeah, nafikiri hapo.
Okay, I say.
Yeah.
Bonge la songe hilo.
Asante sana kaka.
Ushakalitoa hilo songe?
Bado hajatoka, bado hajatoka kaka.
Ah, bado anaandaa. I say.
Yes.
Kionjo kizuri. Ah, mashabiki wa Rich Mood.
Asante sana.
Mna msanii mzuri sana.
Asante sana.
Endeleeni kufuatilia kweli. Kwa kaka Rich, ami kwenye mziki wako ukisikia kwamba eti kaka Rich anamwandikia hapo na unajisikiaje?
Ndio.
So tuweke wazi, unakuwa unaandikiwa mziki au?
Lakini huwa unajua kwenye wasanii wao kuna mimi huwa niko na timu yangu ambayo tunakaa tunapeana mawazo, so kuandikiwa hapana.
Kwa hiyo ukisikia mtu anakuambia eti kaka Rich Mood anaandikiwa.
Najisikia vibaya. Naweza kujisikia vibaya lakini sometimes sijisikii vibaya kwa sababu ndo maneno yalivyo, so mimi siwezi nikajisikia vibaya kivile, japokuwa mimi mwenyewe najua ukweli wangu uko wapi, yeah.
Ah, kwa siku hizi tunasikia kwamba eti wasanii wengi so wana copy sauti, yani unaimba wewe afu mimi napiga video. Imekaaje? Ni kweli au ni uongo au ni madadisi ya watu tu?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, lakini sidhani kwa sasa sijaona msanii anafanya hivyo, so inawezekana kwa sababu labda watu wanaona, lakini kwangu sijaviona. Yeah.
Oh.
Ndio.
Kumbe ndo hivyo.
Yes.
Yaani maana mimi nilisikiaga so kwamba eti wasanii wengi wanafanya wakitoa hela, huyu ana nani? Huyu anaimba, huyu anashoot. Sasa hiyo umesema kwamba eti haujui na lakini ni kweli.
Ndio. Ndio. So mimi kwangu siwezi nikajua hivyo. Siwezi nikajua japokuwa watu wanaongea, lakini kwangu sijui kwa sababu mwenyewe sijawahi kuvifanya, so siwezi nikajua hivyo.
Ah, kaka Rich Mood, so tuseme kuandikiwa kwa msanii ndo kuonesha ajui kweli au
Kuandikiwa sio labda ujue, hapana. Sasa ukiandikiwa mwenye atakayeimba ile sauti ni nani? Si ni peke yako? Sasa utasema ujue aje? Unajua nakwambia mpaka wasanii wakubwa wanaandikiwa, so.
Maana mimi sijawahi kuimba, lakini najua mtu akiniandikia atakuja, yani kuandika kwake atakuja natuma voice, utaenda hapo, utaenda hivi, hapo utaenda hivi, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah, hii ni kweli. Sasa hata mwenyewe hapo kwenye huku unaweza kuniandikia nyimbo na nikaimba. Sasa hiyo nyimbo itasikika ni ya nani? Si ni ya kwangu?
Yeah.
Sasa hiyo haina maana tu unaweza kuniandikia mimi ndo naimba. Hivyo haviwezi kunisumbua kaka. Yeah.
Ah, kaka Rich Mood tutegemee back to back wewe kuanzia lini siku hizi?
Soon nafikiri tutaanza mwezi wa 7, tunaanza kuangusha mawe sasa back to back.
Mwezi wa kwanza.
Wa 7 we.
Mwezi wa saba, yani kesho, kwa sababu mwezi wa kwanza ni siku ya Jumamosi hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ndio tuanze kutegemea back to back.
Back to back, yes.
Ah, muziki wako wa kwanza utakuwa na nani yani video yako ya kwanza utakuwa na nani?
Video yangu ya kwanza siwezi nikaongea, huenda ikakuja peke yangu, huenda ikakuja na mtu mwingine, so tusubirie tu, tusubirie tuone kitu gani kitakachokuja. So mimi naweza kuambia watu wa subscribe kwenye channel yangu, YouTube yangu ya Rich Mood TZ, ili wao wa kwanza kuona vitu kama vitakavyokuja kule.
Okay, poa.
Kama hiyo.
Kaka Rich Mood, nilikuwa napenda kuulizia na uniweke wazi kuhusu hili.
Ndio.
Kwa nini wasanii wengi wanafanya wakianza wanakuja kabisa vibe sana, so kikifika kipindi kama mwaka mmoja, miezi 6 wanafeli, inatokana na nini?
Inatokea na watu mwenye, yani inatokea na jinsi gani unavyojipanga wewe. So ukiwa unajipanga vizuri itakuwa vizuri, ukijipanga vibaya unaweza kuja na kasi, lakini mwisho wa siku ukaanguka tena ukabakia. So ni kujipanga kwa mtu tu. Yeah, vitu kama hivyo. Ni kujipanga.
Ni kujipanga kwa mtu.
Yeah.
Do I say? Yaani kule kuja kwa msanii kasi ni kujipanga.
Yeah, najipanga.
Ila nasikia wasanii wengi wanalalamikia management. Kaka Rich Mood na management?
Sina management lakini na watu wanaonisimamia kwenye kazi zangu.
Lakini hauna management.
Sina management lakini na watu wanaonisimamia kwenye kazi zangu.
Oh. Sasa management ni, yani maana management ni nini? Na mtu kusimamiwa na mwingine ni nini hapo sasa tueleweshe kwanza hapo.
Ana management ni kitu ambacho kipo, yani tuseme mtu mwenye anakusimamia kushoot video, anakulipia tuseme kusafiri, anakulipia kushoot mavideo, kila kitu, audio, yani ndo management wako. So lakini mtu sasa tofauti hapo na mtu mwenye anakusimamia, mwenye anasimamia kazi zako yeye. Sio labda management, ni mtu mwenye tuseme mwenye anakupa idea, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini hakupi labda pesa ufanye kitu fulani, lakini anakupa ile mawazo tu fanya kitu fulani, ya. Vitu kama hiyo.
Oh, yani management ni mtu anayekupa anajitolea kwako yani.
Anajitolea kwako tuseme.
So, kwa nini kaka Rich Mood hutaki kuwa na management?
Sio labda sitaki kwa sababu najua kwanza hapa kwenye tupu USA, so kila mtu yuko busy na vitu vyake. Hakutakuwa mtu mwenye atajitokeza kuja kusimamia wewe kama akufanyizie kazi zako yeye, aache kazi zake zingine. So nategemea mimi nikimpata tamkaribisha tuseme. Yeah.
Ah, nikiangalia kwa sasa hivi style ya mwaka huu kama vile tulikotoka, turudi kwanza tulikotoka Nyarugusu.
Ndio.
Kwa wasanii wengi wa Nyarugusu wako na tabia moja kusema kwamba eti yaani akikuona tu hewani, kaka nataka kuwa management wangu, unimanage.
Yeah.
Sasa Rich Mood kwako hiyo shaka kutokea?
Ishanitokea sana, ishanitokea sana. Japokuwa kuna wengine ambao nishawahi kushikashika mkono, so siwezi nikawataja. Kuna wengine nishawahi kushikashika mikono, vitu kama hivyo tunasaidiana tu. Ishawahi kunitokea ya.
Sasa msanii unashika wengine mkono. Sasa hiyo imeendaje? Imekuathiri kitu gani hapo?
Tunashikana mikono, so unajua sote ni wasanii tunapushiana, so yaani mimi ni mchango wangu kwao, mimi na mchango wangu kwao, wao pia wana mchango wangu kwao pia. Vitu kama hivyo. Yaani tunasaidiana tuseme.
Ah.
Yeah.
Sasa mimi kama ninavyosikiaga kaka Rich Mood hapo pengine ututie wazi na ututie ukweli.
Yeah.
So nasikia kwamba eti wasanii wengi wana boost ma viewers. Hiyo ni ukweli au ni matetesi? Maana tunasikia eti YouTube wao tu wana boost. Sasa hiyo imekaaje hiyo?
Ipo. Hiyo ipo, lakini japokuwa mimi siwezi nikaviongelea kwa sababu mwenyewe sivijui. Japokuwa watu wananitafutaga tufanye hivyo, lakini mwenyewe huwa nawapuzia kwa sababu, lakini vipo niseme. Yeah.
Madhara ya kuboost ni nini?
Mimi nafikiri madhara ya kuboost ni kutokulipwa YouTube.
Kutokulipa na YouTube.
Ndo madhara yake.
I say, ndugu zangu watazamaji, hapa tuko na kaka Rich Mood, tutajua mengi kuhusu muziki na kuhusu yeye pia.
Yeah.
Oh, kaka Rich, Ulisema kwamba eti madhara yake ni kutokulipwa na YouTube.
Of course, of course.
Yeah. Lakini tunashangaa kuna wasanii utakuta subscribe ni wachache sana, lakini ukiangalia video zake viewers yaani 10,000, 12,000, hiyo inaendaje?
Ndio.
Ni kazi au ni wana boost kweli?
Kuna kazi zingine zinaenda zenyewe. Kuna kazi zinaenda zenyewe. So unaweza kuwa na subscribe moja ukaangaliwa na watu tuseme milioni, sawa? Watu wakakuangalia. So labda una boost labda nini. Kuna vya kuboost na kuna vingine haviboost. So vya kuboost huwa vinajulikana, venye haviboost vinajulikanaga, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, vya kuboost nataka nijue hapo vya kuboost wewe vinajulikanaje hapo?
Unajua kwanza kuboost, ukiboost lazima viewers vyako huwa vipandi kivile, huwa vinashuka. Unakuta labda leo tuamke tuseme tumelala leo tumeacha tuseme 10K. Tukiamuka tunakuta 6K. Sasa hivyo viewers unasema ni vya halali au vipi?
Ah, watu wanatoa viewers.
Sasa hapo unasema ni vya halali au vipi?
Ah! Yaani utajiuliza kwamba eti watu wanatoa viewers nini? Yaani hapo ndo shida.
Sasa ndo hapo sasa ndo naweza kukwambia leo uamuke, leo ulale na 10K, kesho uamuke na 6K.
Yeah.
Sasa hapo unafikia ni vya halali au vipi?
Yaani hapo inafurahisha.
Eh?
Hapo maana mimi sijawahi kuboost na sijawahi kujua kuhusu kuboost.
Sasa kwa mawazo yako tu mimi ninasema kwa mawazo yako unaona aje hapo kwa vitu hivi?
Yaani sasa eti wametoa viewers.
Sasa hivyo ya iko hivyo kaka. Sasa ndo mimi siwezi nikajua.
Viewers zinatolewaga lakini. Kama vile niseme eti niangalia muziki wake Kaka Rich Mood bwana, sema nitoe viewers yako bwana, inawezekana.
Sasa utatoaje?
Ah, ise.
Ukishaangalia umeangalia sasa iko hivyo. Ndio maana watu wanaona labda hivi ni vya kununua, vya kugusa au vipo ya kweli. So iko hivyo.
Ase mnajua Kaka Rich Mood amesema ukweli wake, so hajui kuhusu kuboost lakini kuboost kupo.
Yeah.
Ndo amesema, ya?
Yeah, hiyo ni kweli.
Like ukiona tu Talent TV ilikuwa na viewers 10 imeshuka 5, tumeboost bro.
Imeboost, yeah. Hiyo ni kweli.
Yeah, maana mtu anaweza akatoa viewers.
Hiyo ni kweli.
Labda subscribe na like.
Yeah.
Yeah. Okay, poa. Kaka Rich Mood, kazi zako zikoje kwa sasa hivi? So maana nimeona status zako una post post sana kazi, so zaidi sana una post na Princess Lajwa.
Ndiyo.
Tusubiri kazi au ndo mshagafanya au ndo shemeja na anafanya challenge ya kazi zako?
Princess Lajwa ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu ambao tunafanya naye kazi. So kuna kazi ambayo nimefanya naye ambayo itakuja hapa karibuni. So ndio maana nimemwambia watu wakutanie tu mkoa kula muda wote ule. Tutaachia kazi mimi na yeye. Yeah, ni kazi ambayo inakuja.
Ah, una Princess Lajwa?
Yes.
Yaani kuna kazi inakuja na Princess Lajwa.
Yes, ni kazi, yeah.
Ya itapendeza sana.
Asante sana.
Tutegemee tariki ngapi hiyo kazi itoke?
Siwezi nikasema labda tarehe ngapi, japokuwa bado tunaandaa, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. So vikikaa sawa, na tutarudia hapa hapa tutaongelea vizuri hiyo issue.
Okay, poa. Vipi Princess Lajwa ulimtoa? Ah?
Mimi siwezi nikaongelea hivyo, unajua yeye kanisaidia kama mshikaji. Kama siwezi nikaongelea hivyo.
Lakini ulimtoa.
Siwezi nikaongelea hivyo, lakini mimi naweza nikasema akanisaidia kama mshikaji tu basi.
Maana tunaangalia kwenye kazi nyingi za usanii, so unaweza kunisaidia. So unanisaidia lakini nitakutoa ile kisi iba za soda hizi au na kununulia nguo au za location. Tuseme hapo kwa Lajwa wewe ulifanya gharama gani? Au ulienda tu ki Mungu saidie.
Sikuenda labda kigharama kizaidi, lakini nimeenda kama kunisaidia. Kama tufanye naye kazi tu, tufanye naye kazi vitu kama hivyo. Na yeye amekubali, tukafanya kazi kama ushikaji. Siwezi nikaongea vya kulipa vya nini vya nini, lakini naweza kusema labda tumesaidiana tuseme.
Ya mtu kupiga collab na kaka Rich Mood, so inatakiwa agaramie nini na aandae ngapi? Nitapiga na wewe collab.
Inategemea na venye umekuja. So ukija kiurafiki tunafanya kiurafiki, ukija labda kikazi zaidi tunafanya kikazi zaidi. So iko hivyo.
Maana mimi naweza kuja kirafiki lakini sio rafiki yako. Eh bana kaka, mimi nataka unisaidie kuimba ngoma, so lakini mimi sio rafiki yako, nakuja kirafiki. Maana umesema nikija kiurafiki.
Yeah.
So sasa hapo sasa ndo nataka nijue, yani nikuja na daa ngapi kwenye mfuko wangu.
Inategemeana sasa, inategemeana, yani huwezi ukakuja kwangu ukaniambia tufanye kazi na kati hauna kitu chochote. Kwa sababu hujui kwanza kule ambao unapoenda watakwambia kiasi gani anachokihitaji. So unatakiwa kwanza ujipange, huenda atakusaidia kama rafiki, kama ndugu, kama yani akusaidie tu ufanye naye kazi, lakini kwanza uwe unajipanga, kwanza ujue kwa unajipanga vitu kama hivyo.
Wow.
Yeah.
Nianze kujipanga na ngapi?
Inategemea sasa mwenyewe sasa.
Nategemea ukija labda tuseme nikija na 200 kwa Rich Mood au nikija na 300 kwa Rich Mood itakuwa fresh, au niende tu na 300 naamini akiniambia hivi na hivi tutapunguzana, vitu kama hivyo.
Ah, lakini mimi kama ninavyojua hapo nasema kwa sababu Rich Mood ndo msanii.
Yeah. Ndio.
Mimi sitakuja na pesa ambayo nimekupangia wewe.
Ndio.
Unasikia? So inatakiwa mimi nitoke kule nyumbani nasema eti hapa mimi Rich Mood bei yake ni kadhaa.
Ndio.
Sasa hapa ndo nitaweza kupunguza, lakini Rich Mood bei yake ndo nataka nijue.
Ah, sasa hapo kaka, hapo ni maongezi tu. Sasa tuongee, yani ni maongezi, so tukielewana ndo nakwambia kiasi changu ambacho nahitaji mimi.
Yaani hata nikija na dola 2 wanakupa tu tunafanya.
Ah, ni maongezi, yani ni maongezi tukikubaliana tu basi tunafanya.
Oh. Okay, poa.
Yeah.
Ah, kuna siku nilifanya like niko YouTube nikaona Rich Mood amepost video nani audio yako na Rayvanny. Sasa mimi kuja kuamka nikakuja na audio haipo tena.
Ndio.
Sasa imeendaje hiyo?
Ah, hiyo ni issue ambayo ipo na naweza nikasema siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu sijawahi kuizungumzia sehemu yoyote ile. So nafikiri ndo mara yangu ya kwanza kuongea kuhusu hiyo issue. So hiyo issue ilikuwa ni kweli ambayo nimefanya na Rayvanny, lakini bahati mbaya tukuelewanaga na management yake, so ikamuliwa kwanza itoke, lakini bado tunaifuatilia, tunaiongelea, mambo ikiwa fresh itarudi tena.
Mambo ikiwa fresh utarudi.
Itarudi, yeah.
So mliingiaga studio na Rayvanny, hiyo issue umeipataje? Kwanza kuingia na studio naye tu umetuma voice au hapo sijaelewa hapo hiyo mlifanyaje yani?
Yeah, hatukuingia studio labda kila mtu tuko studios pamoja, hapana, lakini mimi nimerekodi hapa na yeye akarekodi kule, so ndio ilivyokuwa. Yeah.
Ile issue ya kupata namba za Rayvanny mliongea Instagram ah?
Tumeongea kuhusu producer wangu ambao tumeongelea kuhusu issue, kuhusu producer, yani nimepata hiyo issue kupitia producer, so ni vitu vingi ambavyo vimepitika hapo mpaka nikampata Rayvanny, so siwezi nikaviongelea sana kivile, lakini tusubiri kwanza ngoma ikirudi tunaweza nikaongelea zaidi sana.
Oh.
Yeah.
Sema Rayvanny alikubali kiurahisi tu au hapo ndo
Yeah, unajua wale ni watu ambao wanaangalia kwanza talent ya mtu, so wanakuambiaga aweza kuomba hela endapo akipenda kazi zako, aweza akakuomba hela hapana, lakini akipenda tu kazi zako tu unaweza mkafanya kazi tu. Yeah.
vipi yani ulipiga na Rayvanny, yani uliingiza audio na au kuongea naye hadi ukapost YouTube na hujaongea naye mpaka hivi.
Ah, sio labda hivyo kwa sababu nimefanya naye na tukawa tunaongea mimi na yeye, lakini sasa tulikuwa tunaongea mimi na yeye, lakini sasa management yake sasa ndo tulikuwa hatuna karibu kivile, lakini nilikuwa naongea tu na Rayvanny peke yake, so.
Ila Rayvanny kwa sasa hivi so anajua kama unaishi huko au alijua wewe ni mtu wa kule hadi akubali kirahisi hivyo tu. Sasa nikijua mtu akisema eti mimi ni mtu wa Marekani, so baada ya hapo bro bila dola 2000 3000 hapo huwezi ukaenda. Sasa hapo ilikuwaje hapo?
Yeah, alijua na siwezi nikafanya naye kazi kivo hivyo kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeongea, mikataba ambayo tulipanaga mimi na yeye, so kuna mikataba nyingine ambayo labda sikutimiza kwake, ndo management yake akiniambia tufanye fanye fanye hivyo, lakini ndo maana nilikuwa nakwambia bado tunaifuatilia hiyo kazi, tukishamaliza kuongea nao naamini kazi itafanya nini, itarudi. Yeah.
Oh, wow. Tegemea kazi irudi yani.
Yeah, yani tegemee muda wowote.
Ah, vipi Rich Mood kwa sasa hivi ushaanza kufikia collab na kina Rayvanny? Vipi kuhusu kambini, wasanii wa kambini na wasanii wa Kikongomani, utapiga nao kweli collab?
Yeah, nitapiga nao, kwa nini nisipige nao sasa?
Maana tunaona kuna wasanii wanafanya wakipiga na wa Rayvanny kule, wana yani ukimwomba collab hapo yani ni shida sana. Kwa Rich Mood inakaaje?
Ah, kama nilivyokuambia mbele, ni makubaliano, ni maelewano tu. Kwa nini sipige nao? Napiga nao tu, tukielewana tunapiga nao kazi kama kawaida tu. Yeah.
Oh, nitajia wasanii watatu nao wakubali wa Nyarugusu tulikotoka.
Ah, Nyarugusu ni wengi.
Watatu tu bro.
Ni wengi sana kaka. Yaani kwa kwangu mimi sijui kama naweza nikataja nani na nani na mwache nani na nani, so na wakubali wote tuseme.
Unakubali wote lakini kuna wakati favorite bro. Kuna wakati favorite. Mimi kule Nyarugusu mimi nasikia zaga fulani na fulani na fulani.
Ah,
Wapo wengi kweli na unakubali. Hauwezi ukawaangusha wasanii wenzako.
yeah,
So sisi tukutafuta beef no. Ila mtu anatajaga eti kule mimi nakubali fulani fulani na fulani.
unajua mimi nawasikiza wasanii wote wa kule, lakini sasa watu ambao nawakubali sana uandishi wao, namkubali sana Avi Simba, Special Boy na sijui niseme nani, niseme na Rocky Nation nafikiri.
Yaani umetaja kundi na msanii.
Sasa Rock Nation na
Sijui kama ni kundi sasa. Mimi nakubali kwenye uwezo wao, yani nakubali Avisimba kivyake, Special Boy kivyake, Rocky Nation kivyake.
P-Boy.
Ah, ndio maana nimekwambia ni wengi sana. P-Boy, P-Boy, P-Boy pia.
Okay, na Talent TV, so tusiende mbali. Hapa tuko na kaka Rich Mood.
Au P-Boy ni ma legend bro, ni ma legend sana. So hao ni watu ambao muda wote naweza nikawataja, ni ma legend yao.
Yaani unataja chipukizi.
Wachipukizi.
Brother Rich, so tulisikiaga kama nilivyoongeaga na nani na dada Feti. Nilikuwa naye kwenye interview, tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu. Nikamuuliza kuhusu wanaume wa nani wa Milwaukee. Akasema eti Milwaukee hakuna mwanaume anayejua kutongoza. Hapo imekaaje hapo?
Ah, hapo mimi naweza nikaongea kwanza, nimebahatika kuisikia hiyo interview, nimeifuata, nimefuatilia vizuri sana. So mimi naweza nikakwambia kitu kimoja kuwa unajua hapa Wisconsin, hapa Milwaukee, Wisconsin mzima. Kwa hiyo wanawake wote hapa hawana shida kutongoza, lakini ameongea hivyo kwa upande wake yeye. So sio labda tushindwe kuwatongoza, lakini labda hatuvutiwi nao tuseme.
Amshindi kuwatongoza lakini hapo tena.
Hatuvutiwi nao.
Ah, ise hapo kuna neno.
Tuseme hivyo.
Yaani ni kama vile sasa mnabishana sasa. Mwanamke kusema eti wanaume hawajui kutongoza, mwanaume naye kusema eti like hawavutiwi nao.
Hatuvutiwi nao.
Lakini kutongoza unaweza.
Yaani kitu kama hicho. Kutongoza watu shindi kaka.
Sasa nimesikia kwamba eti kuna neno amesema kwamba eti simu ya mwanaume mwenye akupi hela. So ni kelele masikio kwa mwanamke. Sasa ile kwaje hiyo bro?
Ah, hiyo pia naweza nikamsupport, lakini na siwezi nikamsupport kwa sababu kwa nini ameongea kwanza hivyo? Anataka kutuaibisha nini?
Sio kuaibishi kwa sababu kuna wanaume, so amesema hivyo kwa sababu kuna wanaume like kama cameraman wangu pale anataka kupigia mwanamke simu kila siku, akimuomba hela so anavunga bro.
Sasa na sisi hatuwezi tukadate na mwanamke mwenye hatupi vitu vyetu na sisi ambavyo tunavyovihitaji. Sasa hivyo na sisi ni kama anatusumbua tu kaka. Sasa anatusumbua, sasa tutadate na mwanamke mwenye hatupi vitu. Anatusumbua na sisi sasa.
Ah, yani mnataka kudate na wale anipe nikupe.
Eh. Ah, hivyo ni kweli. Sasa unadate na mtu hapa Milwaukee anakuomba omba hela sasa. Anashindwa kujua na wewe unaomba kitu gani kaka.
Oh.
Sasa ni maneno tu kaka. Sasa hao anasema mwanaume kuomba mwanaume mwenye ampe hela, sasa wao wanapana nini?
Yaani
Eh.
hao wanapata nini?
Eh.
Lakini ni wajibu wa mwanamke kupewa hela.
Sasa na sisi sasa na sisi tunataka tufanye nini?
Sasa ndio tuulizia kaka Rich, wewe utoaje hela kwa mwanamke wako?
Ah kaka, kwa sababu mimi nikitoa hela kwa mwanamke ujue ni mwanamke mwenye mimi nikimpa kitu changu na yeye ananipa kitu chake, basi. Tunasaidiana kaka.
Ah, kumbe shemeji yetu akitaka kupewa hela anatoa kweli.
Yeah. Ah, tunasaidiana, siwezi kaka. Tunasaidiana kaka.
Ah.
Yeah, iko hivyo.
Okay, poa, hakuna shida. Nimefurahi sana kusikia hilo maana Dafeti ndo ameongea hayo lakini hajagusa mwanaume mwenyewe.
Yeah. Sasa na mimi mwenyewe sijagusa mwanamke mwenyewe.
Yeah. Kama ni wewe ndio ulikuwa unafanya vile.
Ah.
Yeah. Kama ongagi bro, unatakiwa jirekebishe.
Ah, mimi naongaga kaka, nisikudanganye.
Unatoaga kweli.
Natoaga kaka.
Poloko.
Kwa mwanamke mwenye nampenda lakini.
Ah, oh, vizuri sana brother.
Yeah. Kwa mwanamke mwenye nampenda naweza nikatoa, lakini kwa mwenye simpendi siwezi nikatoa. Siwadanganye.
Ah, unaweza kutongoza mwanamke mwenye upendi?
Ah, mwenye simpendi hapana. Hapana.
Kwa uwezo kusema eti acha niende kujikulia ule.
Hapana kaka. Siwezi.
Hauwezi fanya hivyo.
Mimi namtongoza mwanamke mwenye nampenda.
Wow.
Na kama nikikwambia nakupenda ujue nakupenda.
Sio kupima.
Sio kupima hapana. Ukinikataa ukinikubali nakula kwako hivyo kaka.
Okay, poa poa. Pamoja sana. Okay, poa, tusipande muda, tulikuwa na kaka Rich Mood, so tuko kwenye interview kwenye Talent TV. Ya hapo ndo mwisho, tumefika mwisho wa interview yetu. Tunaomba subscribe, like na comment ndugu zangu, so na kama una neno la kuambia mashabiki, karibu kaka.
Ah, mimi nawapenda sana, so kutaniona na subscribe channel yangu Rich Mood TZ ili wapate vitu vizuri ambavyo vinavyokuja hapa karibuni. So tuko pamoja sana, na pia msupport Talent TV, msisahau kusubscribe kwenye channel zao Talent TV. Asante sana kabisa.